Mtu ni wachache tu, lakini wengi wanapokufa roho ikishatoka na kwa bado anatizama, lakini utizamaji wenyewe macho yanakuwa yanatizama juu hivi. Na huyu bwana yeye yupo hapa, ameniuliza, anasema kwa sababu mimi nimeona, kwa kuwa mimi ni muuguzi hapa, mnajua mko watu wengi tofauti tofauti. Mmoja ni huyu bwana muuguzi, yeye mahospitali mle anapofanya kazi, inapotokea mtu wakati wake umekwisha, anapokufa anakuwa na sura hiyo. Nini ile? Uislamu unasemaje? Nikamjibu, lakini akapenda basi na darasani pale sema ile ina maana gani? Nikaambiwa imepokewa hadithi kutoka kwa Muslim kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Abi Salama wakati anaambiwa Abi Salama anaumwa na yupo katika hali yake ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda nyumbani kwa Abi Salama, kwa basi akamkuta kisha kufa, lakini macho yake ndio yako katika hali ile. Wakabishaka basaruhu, macho yake yamepotokea juu. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, akachukua kiganja chake akayafunika yale macho, na ukiyafunika pale pale yanafunika, yanarudi sawa sawa. Msiwaogope watu wanaokufa, hasa wakiwa ndugu zako, mtu wako, usimkimbie kipindi kile, kuwa naye kuna hali ngumu. Ala inna almauta la sakarat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kufa ni ulevi, ni pagumu sana pale, wachache tu. Lakini hata hivyo yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasifia kwamba roho ikitoka pale panakuwa pagumu, pana machungu pale. Na haya ameyasema wakati anakufa yeye mwenyewe, pana ulevi mgumu sana, sakaratul maut inaitwa. Mwingine humchukua ile siku 5, siku 6, wiki, unamuona mtu anapapalika, anakaa, anainuka, anakwenda, anachosema akieleweki. Nasikika vizuri? Wengine ni hatari kabisa, anaweza kutoka juu ya kitanda akaruka juu, akakaa chini, akaingia mvunguni mpaka azuiwe, ndio roho inatoka hiyo. Mikiki yake inakuwa mikubwa. Wengine Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, anakufa kama analala. Nyie kafa mbeleni hata mjui, anafunga macho tu kama kawaida, au lakini ndio kishakufa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunika macho ya Abi Salama, na mimi nikakusitiza na wewe, babako, kaka yako, ndugu yako, shekhe wako, fanya yale mambo yote wewe mwenyewe. Wengine wanakufa katika hali ngumu, anajisaidia, anatapika, anatoa vitu ambavyo si vya kawaida, roho ndio inatoka, anapigania uhai. Mtu yote anayekufa anapigania uhai wake asife, yoyote pigana. Sasa kile kipigano kinapelekea wakati mwingine mtu mpaka anakamuka. Sasa ikiwa amemalizika, wewe mambo yote mfanyie wewe mwenyewe.
Mpaka kufikia kumuosha, mpaka kufikia kumzika. Usiwaajiri watu. Watu sasa hivi wana watu maalum wameajiriwa, kuna makampuni maalum au kama sio makampuni, humu mitaani kuna mtu anatoka haraka, bwana mzee hali yake mbaya, twende. Anakuja mtu yeye ndo anakustiria mzee wako au mama yako au ndugu yako. Pale kuna vitu vingine aibu pale havitakiwi kuonekana na mtu wa nje, wewe mwenyewe uvione. Mmenielewa vizuri? Siku moja nilimuona mtu mzima kabisa katika umri wangu huu na mtu mzima mwenziwe, yani hii ni kisatun waqia, anahadithiana, alipita mtu, umemwona yule? Yule mzee wake nimemuosha mimi, yule mzee wake yule nimemuosha. Alikuwa hatari. Anahadithia mzee, anamhadithia mzee, tumemkuta na bonge la dude. Sasa hilo dude sijui mpaka leo dude gani. Mtu mzima anamhadithia mtu mzima mwenziwe, watu wazima wote waoshaji hao. Yule mzee wake alikuwa sio kawaida, kaanzia hapo, nimemuosha mimi yule mzee wake. Allahu akbar, alikuwa hatari sana. Nimemkuta na bonge la dude. Sasa hili dude hili, lakini mimi niliwaambia pale pale, man satara musliman satarahu Allahu yaumal qiyama, mwenye kumstiri muislamu mwenziwe, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema Mwenyezi Mungu naye anaenda kumstiri siku ya Kiyama. Mstiri aibu yake kwanza mwenyewe kisha kufa. Akanitizama wakaona haya kidogo, lakini mimi nikawa nimewafikishia ujumbe. Sasa mabwana, mambo wenzetu, ndugu zetu wadamu, ahalina wanapotangulia, tuwaandae sisi wenyewe, tuwaandae sisi wenyewe. Umemstiri ndugu yako, na pale kuna radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika vitu vya kuandaliwa ni hicho. Kwanza unafikia kumfunika macho yake, alafu unavuta shuka unamstiri. Kisha kufa tena mtu hatakiwi kuonekana, mstiri. Japokuwa hivi sasa amekuja watu wanasema unamstiri nini? Muache aonekane kwa sababu ni mawaidha kwa watu wengine. Ngojea babako akifa umwache wazi awe mawaidha kwa watu wengine, sio babangu mie na shaka wangu. Na nyie mmepokea hilo jambo, wote mnaishi hivyo. Basi ni hivyo hivyo, anachukuliwa mtu na mpaka anafikia kuzikwa, anazikwa hivyo hivyo, shimo lile halifunikwi. Ambia nini kufunika? Tuache wazi ili watu wapate kuona wanapokwenda watu, mtu apate kuwaidhika, sio kwa mawaidha kama haya. Siku zote mtu hajawaidhika mpaka leo wakati mtu kafa. Mmenielewa Waislamu eh? Huyu ni mwanadamu. Huyu ni nani? Ni mwanadamu, alikuwa hai mwenyewe, alikijistiri, akijichunga, akijiheshimu, na sasa hawezi lolote. Mamlaka mnayo nyinyi, endeleeni kumsitiri, msimfanye yeye sasa ndiyo maonyesho. Yeye angekuwa hai jambo lile asingekubali. Tizama, Uislamu umefikia pahala kusema mathalani amekufa mtu na kitu kama vile jino. Kuna watu wanaikaga meno ya dhahabu au meno ya nini, ya fedha au ndo shaba, dhahabu, wengine wanaweka silver ndo fedha, wengine wanaweka kopa ndio shaba, na vitu vingi. Sheria inataka jino lile Yule mtu aondolewe. Lakini endapo tu ikiwa tukisie, je, laiti tungeliondoa wakati mwenyewe yuko hai, angepata maumivu au la? Ikiwa tunakisia kwamba tungeliondoa ilhali yuko hai lingempa maumivu, basi pale mnaambiwa msiliondoe, kwa sababu yeye mwenyewe angekuwa yuko hai lingemuuma. Basi na hapa kafa pia mfaji mzikeni nalo. Ihtiramu almayit. Tumeelewana? Kuchana nywele, kuna mtu anakufa na manywele nginja nginja. Sasa watu wanafika tumchanyeni, mnamchana pale nda harusini. Huyu wakati mwingine ye mwenyewe alishindwa kuyachana manywele yale, yalikuwa yanamuuma kutia shanuo. Nyie mtieni maji tu, hakikisheni maji yamefika katika nywele zake. Kuna kitu kinaitwa kukafini Kiswahili. Kinini? Kukafini Kiswahili. Nitarudi kule, lakini haya naona niyaseme, nimeyakumbuka hapa. Mswahili akisema kukafini maana yake kumkamua maiti mpaka anye, ndio inaitwa kwaje? Sio maana ya kukafini hiyo, sio maana ya kukafini. Kukafini maana yake ni kumvisha sanda, ndio kafan. Lakini Waswahili wengi hasa huku pwani huku ukisema kuna chumba maalum kinaitwa ufuo, kinaitwa ufuo. Kuna shimo linakuwepo ndani ya nyumba maalumu, hilo linafukiwaga tu, lakini wenyewe wanalifukua anapokufa mtu wao, wanakwenda naye mpaka pale pembeni kwa ajili ya kumkafinia. Kumkafinia kwa maana ya kumkamua mpaka vya tumboni viishe vyote, tena wamkamue mpaka itoke choo cheusi. Anasema he, sasa ndio safi kabisa, inaitwa ngama. Sheria isemi hivyo, sheria isemi hivyo. Sheria ikisema kukafini maana yake kwa kumficha sana maana maiti. Yaani mtu akifa anatakiwa afanyiwe mambo manne. Jambo la kwanza kuoshwa, na uchache wa kumuosha ni kumueneza maji mwili mzima, ndio uchache.
Maji.
Mimi nashangaa hata hawa wa corona sijui kwa nini hawaoshwi. Sasa au sheki, kwa nini mnamweka kule? Kama hamtaki kumsogelea mnamweka kule, mnatafuta mpira hiyo mita moja mnaokaa, mnatafuta nini? Afu mnampiga maji mpaka mkahakikisha mwili wake wote na nywele zake kila sehemu yamemwingia maji, ndio kisha osheka. Umeelewa? Ta'mimu jami'il jasadi bilma'i sha'ran wa bashara, kueneza mwili wake wote maji, ngozi yake na nywele zake, ndiyo mtu kishaosheka kisheria. Hata janaba linaondoka kwa maji, ukieneza maji tu mwili mzima, kila sehemu ya mwili wako uhakikishe imepata nini, basi na maiti hivyo hivyo. Masala ya kumkamua, mimi binafsi kuna rafiki yangu mmoja, mwalimu mwenzangu, aliwahi kufiwa na mtoto wake, tena mdogo tu. Nikaingizwa kwenda kuosha, akanipenda yule bwana, kamuoshe mwanao. Kule nikawakuta kuna wazee wametangulia kabla yangu mimi na washaanza kazi ya, nimewakuta katika hilo zoezi la kukafini kitoto kichanga. Yule mzee mpaka anapanda juu namna hii kukamua tumbo lake, sauti inatoka ya kile kitoto akifanya inatoka tu. Nikamwambia wewe itakillah, huyu anaumia.
Kile kile ambacho kitu akifanyiwa akiwa hai kinamuuma, na maiti msimfanyie. Kama mnataka kuhakikisha kutoa vilivyomo tumboni, sunna ni kupitisha mkono juu ya tumbo kwa ulaini pasi na kukamua. Unapitisha hivi bilutfi, wanasema vitabu, unafanyaje? Birifki, taratibu unapitisha, si nakunya wewe nini. Nimependa niyaseme maneno haya. Sasa haya ikiwa hutofanya wewe mwenyewe, yatafanyiwa na mwingine, mzee wako ataumia, sababu ni wewe. Ha? Mmenielewa? Darasa hii mmeelewa vizuri? Inshallah Mwenyezi Mungu atatuzindua. Sisi leo wote tunawakabidhi watu mambo yale, ingia mwenyewe. Na mke anaweza kumuosha mumewe na mume anaweza kumuosha, na ndio vizuri. Mkeo bwana ulioishi naye miaka yote, nenda rudi miaka nini, ndio umuoshe umstiri mwenyewe barabara. Yuko mzee wangu mmoja, alhamdulillah, sitaki kutaja jina, alimuuguza mkewe miaka 18. Miaka mama yule alikuwa ni wakugeuza, kufanya kila kitu. Alikuwa haondoki kwenda kazini, na ni mtu mkubwa kazini, mtu mkubwa, sitaki kutaja jina lake, lakini haendi kazini kwa muda wa miaka 18 mpaka ahakikishe kamuosha mkewe, kampaka mafuta, kamchana nywele, kama kusuka kamsuka, kampiga perfume, kamtia dera, mwanamke kaka kapendeza, ndio anakwenda kukoga yeye, anachukua briefcase yake anakwenda kazini kwa muda wa miaka 18. Na siku aliyokufa kamaliza yeye shughuli zake zote, kamuosha mwenyewe kila kitu, ndo katoa taarifa mke wangu amekufa. Wanaingia ndani wakina mama na pamba zao, mwanamke kapendeza kishaoshwa. Mke anao uwezo huo, na ndio vizuri zaidi kumuosha mumewe na mume kumuosha mke. Unamsitiri mwenyewe. Usipofanya hivyo anakutoka mtu, bwana mimi nilikuwa sijui yule mzee sio wa kawaida, ana bonge la dude. Dude gani? Sijalijua mpaka leo. Nimewasikia wenyewe wale wazee wawili wanaongea, dude hilo kovu, dude hilo nundu, dude hilo irizi, nini. Man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah. Maiti anatakiwa afanyiwe mambo manne na sisi. La kwanza kuoshwa, la pili kumkafini. Kumkafini maana yake nini? Kumtia sandani, ndio kukafini, sio kumkamua tumbo. Kuanzia leo nyie hapa ni wengi sana. Ni wangapi nyie? Wengi. Kila mmoja akifikisha ujumbe huu utaenea kila wale watu ambao walikuwa hawajui maana ya kukafini. Sawa sawa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswahaba zake walikuwa wachache tu, lakini walipeleka ujumbe mpaka leo sisi tunafanyaje? Tunao. Maswahaba Mtume ni 120,000. 120,000. 10,000 tu ndo wamezikwa Madina. 110,000 wamezikwa nje ya Madina, wametuletea sio ujumbe. Kwa hiyo kwanza kumuosha, pili kumkafini, tatu kumswalia. Na hapo kuna kazi kubwa, watu hawaswalii maiti. Watu hawaswalii, watu wanaenda kuzika sana, lakini kuswalia hawaswalii. Unaweza kuona watu wamekuja na jeneza kutoka nalo Mburahati huko, wamembeba baba yao mpaka msikitini Kichangani. Wakifika Kichangani wanaliacha jeneza pale, linachukuliwa na watu wa msikiti, wanalitia ndani, wao wanasubiri nje. Nazua ni kweli eh? Sio sawa.
Nishawahi kwenda mji mmoja, mji wa Kiislamu kabisa, kwenda kuzika. Nimetoka Dar es Salaam nimekwenda mji huo kwenda kuzika. Mji wa Islamu watupu, Wakristo wachache tu na watu wa dini nyingine, lakini most ya sukani wa pale ni Waislamu. Basi maiti ile tuliswalia watu watatu tu, wengine wote wamekaa kama wanaangalia mpira hivi. Walinikoma nilivyotoka pale, nikamwambia huyu kwanza azikwe nitoe mawaidha. Maiti anaswaliwa na watu wote. Mwisho leo nataka nikwambieni, kuswalia ndiyo kuzika, sio kufukia. Kuswalia ndio, kwa sababu katika kuswalia ndiyo unacheza na roho, kuzika unacheza na mwili. Maana ya kumtia shimoni, maana yake nikikwambieni hapa na mwambie watu, maana ya kutia shimoni ni hizi mbili, ni kuchimba shimo litakalozuia harufu yake na wala asiliwe na wadudu, ndio maana ya kufukia. Hufratun taktumu raihatahu wa tahrusuhu min as-sibai. Hufratun taktumu raihatahu wa tahrusuhu min as-sibai, ndio vitabu vya fiqh vinavyosema. Kumtia shimoni maana yake tusisikie akinuka. Binadamu akifa anaoza, anatoa harufu, na kama tutamwacha ataliwa huyu na kunguru, mwewe, hata kuku watamtoboa toboa, sisimizi. Kwa hiyo tunamtia kwenye shimo kumuokoa na vitu viwili, ndio maana yake. Sasa watu hili wanaona kubwa sana, ng'ombe anatoka kuzika tena wanagombania. Kugombania ni pale kwenye kuswali, ndio tugombanie mpaka tukose swafu, mpaka tuswali furadan wa jamaat, makundi kwa makundi, msikiti umejaa nyewe, basi wanakuja wengine namna hiyo. Kuswalia ndio kwenye kazi, kwa sababu pale kwenye kuswalia ndio kwenye kumuombea. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna, Allahumma in kana muhsinan wa in kana musian fatajawaz. Allahumma, ile dua ile hapa, si watu wangapi wanajua ile dua ya kumswalia maiti? Hatari eh? Ukitoka hapa leo ukafanye kazi ukajue swala ya maiti, na ni nyepesi tu, ina takbira nne. Takbira ya kwanza ukishamaliza unasoma suratul Fatiha, ya pili unamswalia Mtume Muhammad, ya tatu unamwombea dua maiti. Kwa ufupi unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna, inatosha. Mungu msamehe, Mungu mrehemu, Mungu mtie peponi. Hili neno kubwa, sawa? Na unamwombea tathbiti. Na baada ya takbira ya nne, faida ni yetu sisi, tunajiombea sisi wenyewe. Allahumma la tahrimna ajrahu, Mungu usitunyime malipo yake huyu, wala taftinna, na wala usitufitini baada yake. Fitina zote zinazuka wanapokufa watu, waliobaki nyuma wanapelekana mahakamani, na kama alivyosema mwimbaji mmoja wa Msondo, tunatoana roho kwa mali za marehemu. Tunatoana roho kwa mali za marehemu. Mnatoana roho kwa mali za marehemu. Unajua kwa nini? Hamkumswalia mzee wenu. Mkimswalia vizuri mzee wenu mtapatana, kwa sababu kuna takbira ya nne ilikuwa inawahusu nyie. Allahumma la tahrimna wala taftinna waghfir lana wal muslimin. Imekwisha ngoma, ndio ushamswalia maiti. Umeona faida yake? Takbira ya kwanza suratul Fatiha, ya pili salatu ala nabi, mwenye mambo yake lazima aweko pale, bwana mkubwa Muhammad. Japokuwa watu wanakuambia mimi kama mtume, wewe kama mtume, wakifa watu wangapi wewe unatajwa? Kila atakayekufa lazima aswaliwe mtume. Wewe wanapokufa wewe unatajwa wapi? Utajwa akifa sisimizi, wewe utajwa. Anakujua nani?
Lakini mwenyewe anatajwa na Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali kama barakta ala Ibrahim wa ala ali fil alamina. Allahu akbar. Unapiga nyingine, unamuombea maiti, unamuombea anaorojeka, Mungu msamehe huyu, mrehemu, mtie peponi. Mwenyezi Mungu, huyu ni mja wako, ametoka katika dunia anakuja katika maisha mapya, huko mtengezee mambo yake, mbadilishie nyumba iwe nyumba bora kuliko aliotoka, watu bora kuliko alowaacha, mke au mume bora kuliko. Mwenyezi Mungu, fungua mbingu kwa ajili ya roho yake. Allahumma ftah abwaba samai liruhihi, Mwenyezi Mungu fungua milango ya mbingu, roho yake ipande wasiwasi, isiwe na tabu huyu. Mwenyezi Mungu, lifanye kaburi liwe ni bustani miongoni mwa bustani, na wala lisiwe kaburi yake ni shimo miongoni mwa mashimo. Unamuombea mtu wako wakati ule unamswalia, hapa ndio unamzika, hapa ndio unafanya, kwa sababu hapa unadili na roho yake. Binadamu ni nani? Ni roho, sio huu mwili. Sawa. Atatlubu ribha fi ma fihi khusran. Mtu mmoja anasema unataka faida katika kitu ambacho kwamba kina hasara. Inhaz ila ruhi wastakmil fadailahu, sasa ielekee roho na kamilisha mabora ya roho. Fa innaka birruhi la biljismi insanu, kwa sababu wewe unaitwa mtu kwa sababu ya roho yako, sio huo mwili wako. Sawa sawa. Ubeti unaanzaje? Ubeti unaanza mbali kidogo. Kamilisha fadhila za roho. Kwa hiyo siku zote ukitaka wewe ufanikiwe, ucheze na roho, usicheze na nini? Mwili cheza nao, usipate corona, usifanyeje, usipate kipindupindu, usipate, lakini sana cheza na nini? Na watu wa zamani, wale watu waliotushinda hao maswahaba na waliokuja baada yake na baada yake na baada yake, wale walifanikiwa kwa sababu walicheza sana na walizithamini roho zao. Idha kanat an-nufusu kibara taibat fi muradihal ajsamu. Mtu mmoja jana kanambia, Walidi unafundisha bwana na watu wanakaa pale tunawaona hivi, hatari kipindi hiki cha corona. Nikamwambia tuna roho na tuna mili, tuna roho na tuna mili. Ramadhani ni mwezi wa roho. Sasa kwa sababu ya corona tuukoseshe roho kazi muda wake. Madarasa yote yamefungwa sasa hivi, Dar es Salaam wapi hamna darasa, darasa zimefungwa. Nikamwambia mimi siwacha kwa sababu nadili na roho yangu. Corona ipo sana na ina nguvu, lakini na mimi roho ninayo, na wale wanaokuja pale wana roho, na huko mbele tutapokwenda thamani yetu sisi nini? Ya khadima, ya sema ya khadima aljismi kam tashqa li khidmatihi, ewe mwenye kuushughulikia mwili, mpaka lini utaushughulikia mwili wako? Atatulubu ribha fi ma fihi khusranu, unataka faida katika kitu ambacho kwamba mwisho wake kina hasara. Ya khadima aljismi kam tashqa kam tas'a, barakallahu, kam tas'a li khidmati, ewe mwenye kushughulishwa na mwili wake, utahangaika kushughulikia mwili mpaka lini? Atatulubu ribha fi ma fihi khusranu, unatafuta faida katika kitu ambacho mwisho wake kuna hasara. Mmenielewa vizuri eh? Maana nini? Watu tunadili na miili yetu, chakula kizuri kwa ajili ya nini? Mwili. Nguo nzuri kwa ajili ya nini? Gari nzuri kwa ajili ya nini? Nyumba nzuri kwa ajili ya nini? TV nzuri kwa ajili ya nini? Mke mzuri bomba kwa ajili ya nini? Kiatu kizuri cha Italy kwa ajili ya nini? Basi mpaka unaweka kalamu hapo kwa ajili ya nini? Kuna mtu akivaa shati lazima aweke Mwingine lazima aweke ua, miwani, yote ni kwa ajili ya nini? Roho pia inataka kula, roho yako inataka kuvaa, roho yako inataka mke, roho yako inataka kipando kwa maana ya gari, roho yako inataka nyumba, roho yako inataka shamba, roho yako inataka swimming pool, roho yako inataka matunda, roho yako inataka kusafiri, roho yako inataka ice cream na chokoleti. Wewe utashughulikia mwili mpaka lini? Anakwambia atatulubu ribha fi ma fihi khusranu, unatafuta faida kukitafutia kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Unajua mwisho wa mwili ni hasara, mwisho wa mwili ni kutupwa shimoni, kwa sababu sasa utanuka au utaliwa. Ule mwili uliokuwa ukivaa suti nzuri utavuliwa nguo zote, utapigwa kitambaa cheupe, alafu kitambaa kile hakina zipu wala vifungo, kina kamba tu, piga moja huku, nyingine katikati, nyingine huko nyuma, alafu hapa inapasuliwa na kisu hapa katika kitefute, kisha hiki unapakwa mafuta yanaitwa nini? Karafuu maiti, ndio tayari ushapambwa. Mwili huu ulikuwa unapiga majuba, mwili huu ulikuwa unapiga t-shirt, majinzi, viatu mchuchumio, skuna. Mnazijua kokoko? Mna viatu vya thamani eh? Bwana mmoja anasema walubsu abaatin wataqarra aini ahabbu ilayya min lubsi shafufi. Walubsu abaa, na kuvaa nguo jambu jambu, nguo masempete kwa lugha ya kwetu, nguo masempete, lakini wataqarra aini, ilhali ikawa roho yangu imetulia, ahabu ilayya, jambo hili linapendeza zaidi kwangu mimi, min lubsi shafufi, kuliko kuvaa nguo za thamani. Thamani maana yake tena utamkuta mtu kama mvaa kanzu ana kanzu 160, misuli 40, hizo boksa sasa siku akizifua nyumba nzima watoto wanajua leo mtu kafua boksa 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 boksa, chupi tele, viatu hivi. Kila mwaka anabadilisha kitanda kipya, kila fashion inayokuja ya kofia anaitaka hapa yeye. Atatulubu ribha fi ma fihi khusranu ya anta, unataka hasara faida katika kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Anakupa agizo, anakwambia inhadhu ila ruhi wastakmil fadailahu. Sasa wewe sasa ielekee roho, zinduka, amka, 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 inhadh ila ruhi, ikimbilie roho sasa, wastakmil fadailahu, na yakamilishe mazuri ya roho, nguo za roho, chapati za roho. Unasikia sana mke mzuri wa nani? Gari nzuri ya nani? Kila kitu. Sasa huku ushafanya sana, miaka 50 wewe umeuvalisha mwili tu, umeuvalisha mpaka mwili unabadilika. Ulikuwa una macho mazuri sasa macho yako yamekuwa yameingia ndani kama nyumba ya wadudu. Ulikuwa ukitembea unatembea, sasa unatembea kama umekatika nini, lakini bado unatafuta suti mwenyewe, unatembea hivi. Unakaa kwenye kioo kisha kukataa, lakini unatafuta mafuta. Wewe ushakwenda tu. Inhadhu ila ruh. Sasa wewe bwana, wewe uliokaa hapa, inhadh, ielekee roho yako, wastakmil fadailahu, na kamilisha mazuri ya nini? Ya roho. Fa innaka birruhi la biljismi insanu, wewe ni kwa ajili ya roho umeitwa mtu, sio kwa ajili ya mwili. Wewe unaitwa mtu kwa ajili ya nini? Roho. Leo wewe umekuwa mtu kwa ajili ya roho, sio kwa ajili ya mwili. Inakubalika? Inakubalika?
Kama ukubali na kupa dalili ndogo tu. Siku zote mtu anakuwa mtu kwa ajili ya roho yake, sio kwa ajili ya mwili wake. Na ukitaka kulijua, ngoja mtu afe, utasikia anakwambia fulani ametutoka leo saa 2 asubuhi. Taarifa ya mazishi sawa ni kwamba tutamzika baada ya dhuhuri utakapofika mwili wa marehemu. Ala, mwili wa marehemu ndio nani? Mwili ndio nani? Au mwili wa marehemu huko Muhimbili utaletwa hapa, mwili wa nani? Mimi nataka kumjua huyu marehemu na huu mwili. Marehemu ndio nani? Ndio roho. Marehemu ndio nani? Ndio mwenyewe sasa, ndio anaumiliki ule, ndio mwili wa marehemu utaletwa au utasafirishwa. Si useme tu marehemu atasafirishwa, haiji, haina ladha. Kusema marehemu atasafirishwa ina ladha, ila useme basi mpaka leo hujashtuka bwana kama kuna marehemu na kuna mwili. Mpaka leo huyo marehemu ndio nini? Ndio roho, ndio fa innaka birruhi la biljismi insanu, yani fa innaka insanu birruhi la biljismi. Wewe unaitwa mtu kwa sababu ya roho yako, sio kwa sababu ya nini? Mwili wako. Kwa hiyo namwambia yule mtu, kweli mimi nina mwili unaoogopa korona, lakini nina roho inayotaka fadhila za Ramadhani. Roho yangu inataka fadhila za, roho yangu inataka fadhila za Qur'ani, roho yangu inataka fadhila za vikazi vya kheri. Tukikaa kama hivi hapa, Mwenyezi Mungu anatuteremshia sakina. Mtume anasema ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llahi yadhkuruna Allah illa nazalat alaihim sakina. Hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Ndio hii. Hii nyumba ya nani? Sio nyumba ya Walidi wala sio nyumba si ya nani sijui. Hii nyumba ya nani? Mtume anasema hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mungu kama hii, wanafanya nini? Yadhkuruna Allah, wanamdhukuru Mungu kwa kusoma kitabu chake, wanamdhukuru Mungu kwa kupeana mawaidha, wanamdhukuru Mungu kwa kukumbushana mambo ya kama haya ya kufa, isipokuwa Mwenyezi Mungu anawateremshia utulivu. Hapo kuna mtu ana tabu kidogo hapo, unaondoka na stress ukikaa hapo. Nazalat alaihim sakina wa hafathumul malaika, hata kama muwaoni, Mungu anawatuma malaika wake wanakwenda kuwafunika na mbawa zao, kwa maana ya kuwaombea maghfira. Hivi hapo kuna malaika kibao wenye macho wanawaona. Jambo dogo hilo. Alafu cha tatu, wadhakarahumullahu fi man indahu, na anawataja Mwenyezi Mungu watu wale huko walipo. Anasema mmeona watu wako Kichangani wale, dunia nzima watu wamekimbia madarasa kwa kuogopa corona. Baada ya kuniogopa mimi wanaogopa corona, watu wamekimbia. Wale wachache wako Kichangani mnawaona? Semeni inshallah. Ndio nyie. Hii hadithi itakuwa haina maana kama sio nyie. Tungojee ifanye kazi kwa watu wengine. Wapi? Ndio nyie na wengine waliokaa saizi huko, inawahusu. Na mwisho kabisa hadithi inasema Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, shuhudieni mimi nimewasamehe wale wote pale wote, shuhudieni. Jambo dogo hili.
Sallu ala nabi.
Anawaambia malaika Mwenyezi Mungu, shuhudieni watu wale pale Kichangani nimewasamehe madhambi yao wote. Sisi kila tukiinuka hapa kama tumetoka katika matumbo ya mama zetu. Ndio misdaki ya hadithi hii. Unaachaje jambo kama hili? Kwa sema corona corona, manake umeangalia zaidi atatulubu ribha fi ma fihi. Ukiogopa haya. Mtu mmoja anasema idha kanat an-nufusu kibara taibat fi muradiha al-ajsamu, roho ya mtu ikiwa kubwa inayaelewa haya, Roho ya mtu ikiwa kubwa inayaelewa haya, ndio ukubwa wa roho. Basi taibat fi muradiha al-ajsamu, miili inapata tabu katika kukamilisha makusudio ya roho. Ndio utaumwa, utapiga chafya, lakini nini kinachosukuma pale? Roho. Sasa ndio utamkuta mtu anaumwa lakini anaswali, anaumwa anafunga. Mungu anasema wa man kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin, lakini yeye anaendelea. Namba Mungu akulipe sasa. Kikubwa sana hiki. Jamani, nimechukua mzigo hapa. Mwenyezi Mungu ajalie hii iongeze katika mizani zako za kheri, na mimi nijalie nipate tende itakayonitia damu mwili wangu. Idha kanat an-nufusu kibara taibat fi muradiha ajsamu. Wanasema nafsi ya mtu, roho yake ikiwa imeyaelewa haya, basi mwili wake lazima utapata tabu, lazima utanyongea, utakosa kuvaa vizuri, utakosa kula vizuri. Umeelewa? Kwa sababu roho ndio inanenepa. Roho inanenepa, mwili unakonda. Mwili ukikonda, roho inanenepa. Sasa mwili ukinenepa, roho inakonda, inanyongea. Nenepesha roho yako. Vitu vidogo vidogo kama hivi visikutoe nje ya mstari. Hivi vipo tu. Leo ikitoka corona pamoja na ukali wake, watakaokwenda na corona watakwenda, watakaobaki watakaobaki, lakini ikija inakuja kubwa zaidi. Prado itakaa Prado, ikitoka Prado sasa inakuja VX. Ni magonjwa, kwa sababu maneno haya anasema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min yaumin illa wa ma ba'dahu sharrun minhu, hakuna siku isipokuwa kesho ni mbaya zaidi kuliko jana. Lisi imekuja corona na matatizo yake, kinachokuja ni kikubwa zaidi kuliko corona. Maneno haya akayasema Mtume Muhammad. Tizama katika hadithi za Imam Muslim utakuta hiyo, ma min yaumin illa wa ma ba'dahu sharrun minhu, hakuna siku isipokuwa kesho yake ni mbaya zaidi kuliko jana. Tujikinge na corona, tufuate maelekezo ya watu afya, usipuuze. Umeelewa? Jitahidi, ujitahidi kila utakapowezekana, lakini ujue haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu na huu ndio utaratibu wa maisha mpaka tunafika kiyama. Tunarudi katika hadithi yetu hii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliingia kwa Abi Salama, kaingia kamkuta kesha fanyaje? Kesha kufa, lakini waqad shaqqa basaruhu, macho yake yamefotoka yanaelekea juu, shaqqa basaruhu. Sawa, watu wakawa wanaogopa. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapeleka kiganja chake au kitanga chake kitukufu kuanzia katika paji lake la uso ule marehemu Abi Salama radhiallahu anhu, akafunika macho yake akawa kama alolala. Kisha akasema, fa inna ruha idha qubida tabi'ahu al-basaru, fa inna ruha idha qubida tabi'ahu al-basar, hakika roho inapochukuliwa na yule malaika inatokea kichwani, inatokea kwenye utosi, hapa ndio inapotokea. Tabi'ahu al-basar, macho huifata kuitizama hiyo roho inaondoka. Kwa hiyo yanabaki, kwa sababu ikiwa ishatoka, na tumesoma juzi, roho ndio inaofanya kazi ya nini? Ya tahariki, hayawezi tena kurudi kwa sababu ishaondoka kule kule alipobaki. Ndio kama mtu kafa hivi, mkono utabaki hivi, kafa kanyoosha, kwa sababu kile kilichofanya arudishe mikono hakipo tena. Shingo iko hivi, atabaki hivyo hivyo. Fa inna ruha idha qubida tabi'ahu al-basaru, roho inapotolewa inaanzia chini kwenye minyayo, inatoka inapanda, kwa sababu ni kitu nurania kama umeme. Roho manake wenyewe wataalamu wanasema kama network. Kwa hiyo inavuka kuanzia chini, inakuja taratibu taratibu, na joto kali inakuja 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 mpaka inafika kifuani hapa, ndio pilika pilika zinazidi sasa. Ikishafika pale kifuani, ikitoka hapo inakwenda katika hulqum, pale ndio hatari sasa. Falaula idha balagatil hulquma wa antum hinaidhin wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ya jamaa, Walaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun walaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Fa amma in kana minal muqarrabin farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana minal mukarrabin. Allah hatari eh? Anasema falaula idha balagatil hulquma wa antum hinaidhin, mnaonaje pale roho inapofika katika hulqum? Ndio mshipa wa mwisho sasa kwenye koo linaitwa hulqum, na pale ndo mnajua sasa kama huyu anafanyaje, kwa sababu pale ndo kwenye pilika pilika sasa. Falaula idha balagatil hulqum wa antum hinaidhin, na nyinyi hamko mbali, na nyinyi mko wakati huo pale pale mnatizama roho inatoka, mnamuona huyu roho inafanya huyu anaingia huku anatoka huku, daktari anajidai kuja na drip madaktari wanakuja na drip, mwingine anakuja na mkasi, huyu ishafika katika hulqum, sawa, inaondoka. Wa antum hinaidhin tanzurun. Mungu anasema wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, mimi nipo karibu yake kuliko nyinyi, walakin la tubsirun, lakini hamnioni. Umeelewa? Anasema mimi nipo karibu yake lakini hamunioni. Mungu anasema mimi niko pale karibu yake kuliko nyinyi, lakini hamna macho ya kuniona. Sawa. Anasema falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin, lau ingekuwa nyinyi sio hivyo, natumia tafsiri hiyo na ndio wajanja sana, mnajua sayansi nyingi sana, basi irudisheni hiyo ikiwa nyinyi wa kweli. Roho inatoka, irudishe roho ya mtu ili isitoke. Kuna mtu anaweza kurudisha roho ya mtu? Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii leo tulikuwa tunajibu lile swali kama tulivyofanya jana. Yule bwana akanambia inakuwaje mtu roho ikitoka au akifa bado inakuwa macho yamefungu? Maana yake ni hapa, fa inna ruha idha qubida tabi'ahu albasaru, rawahu Muslim. Fa inna ruha idha qubida tabi'ahu albasaru, roho inapotoka, roho inapotoka pale, tabi'ahu albasaru, macho huifata namna hiyo. Macho tangu chini hiyo, jicho linaiona roho inapotoka tangu chini, naitizama hiyo kwa upole kabisa mpaka inapanda. Sasa ikishaondoka, ishatoka katika mwili, haliwezi kurudi, kwa sababu roho ndio umeme wa kuweza kurudisha. Umenielewa bana? Haya, huyu bwana kauliza swali hili, na leo bahati nzuri imekuwa kama jana, hatujagusa tafsiri yetu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini haya tuliyosoma leo hayatoshi. Yanatosha eh? Tumepata faida, tutabadilika na mabadiliko katika kushughulikia wazee wetu, maiti wetu, tufanye sisi wenyewe, tuwastiri sisi, ndio Uislamu. Umefahamu vizuri? Mtu wako akiondoka, akitangulia, wewe kuwa na nishati, malizie mambo yake yote anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo sasa ndio ukaa tafuta kipembe ulie. Leo kuna mambo mapya. Barakallahu, asante kaka. Jambo hili kweli limewagusa watu sana. Sawa sawa, tunawakimbia maiti wetu, tusiwakimbie tena. Kuwa mkali, ambia bwana, hapa sasa naingia mimi mwenyewe.
Na wewe ndugu yangu twende, na mtu unamtaka mwingine unampenda, mnaingia, mnaweza mnaenda kumshughulikia ndugu yenu pale, ndio pa kuonyesha mapenzi pale, sawa? Sio unamkimbilia ustadhi. Mkimbilie ustadhi sasa hivi akakufundisha, likitokea hilo utafanyaje? Wakati wa kumkimbilia ustadhi ni sasa hivi, ili akakufundishe linapotokea jambo hilo unafanyaje? Sio unamkimbilia ustadhi wakati sio. Sawa sawa. Kuna maeneo maalum ndio ustadhi anakimbiliwa, kwenye harusi. Harusi ikisha, Sheikh Mursalina siku moja kaondoka hapa, kaenda kuozesha Kitunda, kaja kuchukuliwa hapa kwa shangwe na gari lile kubwa lile linaitwa nini si lile?
Iche mpanda iche ya gari ndogo benzi ilikuwa
Yeah? Ameondoka hapo Mursalina, kachukuliwa kenda Kitunda jamani, kaenda kaozesha. Alipomaliza kuozesha kule kakaa anakena kena, bwana harusi kaingia kwa bi harusi, wale wapambe washapanda magari yao, Sheikh kasauliwa na matabu yake.
mpambo bi harusi anaingia
Sasa anaingia kwenye gari, anaambiwa hapo atakuja mpambe wa bi harusi na somo wa bi harusi, wanampa hela bodaboda kutoka Kitunda. Mursalina huyo hapa kaja akapiga kelele, nikamwambia inshallah tutawaambia watu wataelewa. Asante bwana, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu awabariki. Tumeelewa. Kwa hiyo kuna maeneo maalumu ndiyo ustadhi anajulikana. Moja katika maeneo hayo kwenye harusi, au harusi hii inapovunjika, wakati umewaozesha hawa wanakwenda vizuri kabisa, wala hawakujui tena. Sasa ngoja ikae bega moja juu, bega moja, simu haziishi. Ustadhi, mbona hupokei simu ustadhi? Nina jambo mimi. Ukiona hivyo nyumbani hapati kitu huyo. Mpaka ulitengeneze. Unacheka wewe? Nimekupata ile neno. Hasa kipindi hiki cha sikukuu iliyokuwa ngumu kama hii, maustadhi tuna thamani kubwa. Unaitwa kwa sababu nyumba zieleweki sasa. Kuanzia leo 10 na ngapi? 18 leo. Sikukuu haijaeleweka. Mtu anaanza kununa kuanzia asubuhi mpaka jioni, na akikupikia iftari mpoto mpoto unashindwa kujua huu muogo au gimbi. Kisa nini unajua? Akili yake ishakwenda kwenye sikukuu. Hapo lazima umtafute Ustadhi Jafar au Mursalina aje kukutengenezea mambo.
dua
Au kwenye msiba. Misiba ikitokea watu wanakuja mbio, ustadhi bwana mzee kishakufa kule. Ndio kishakufa sasa. Naogopa kusema maneno hayo, ndio nawatolea miundombinu ya ustadhi, wenyewe wanapata hela huko. Hapana ustadhi, waambieni watu washughulike na maiti wao, wafundisheni. Kama mnataka kuwalipisha, walipisheni kipindi hichi wajue, ili yanapotokea matatizo watu wayafanye wenyewe nyumbani. Waislamu mmenielewa? Huu ndio Uislamu wetu. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Mwenyezi Mungu atatujalia tutakuwa na mabadiliko katika maisha yetu ya kawaida. Hakuna maisha mazuri kuliko maisha ya Kiislamu. Hakuna. Mwenyewe Mungu anaita maisha rakadan, maisha matamu kabisa. Ukiishi Kiislamu unaishi maisha tena, saa nyingine huna chochote, maisha yako ni matamu sana. Sababu maisha yako wewe ni mipango Mungu kakupangia, sio maisha yaliyopangiwa na watu wengine. Mipango ameipanga mtu alokuumba wewe, kwamba wewe nimekuumba, najua maisha yako ni haya, ukaishi katika maisha yale. Waman yabtaghi, unajua maana ya falan yuqbala minhu, maana yake anasema asiyetaka Uislamu huyo hatokubaliwa. Maana yake mazingira ya dunia yatamkataa, hata akilazimisha. Falan yuqbala minhu, kuna hasara nyingi tu atazipata hapa duniani, kwa sababu ameishi kinyume na mfumo wa yule mwenye dunia na mwenye yeye. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye huko akhera atakuwa ni katika wenye kupata. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kupata hasara duniani na akhera, atufanye sisi ni wale ambao kwamba fi dunia hasana wa fil akhirati